Ameongea nani? Maria kitu. Anakuja na kosoa, anaingia kati. Anapigwa, ameambiwa na nani? Na Sumai. Baby nenda kakanushe. Uso serikali tuwapigaga za uso. Nikiongea kitu anakuja na anageuza. Sumai anamwambia baby ingia live TikTok, ongea kuhusu hivi, ongea kuhusu sisi. Tetea, waambie kwamba hao wana harakati hivi na hivi na hivi, unajua zile. Lakini hamna chochote. Yule Abduli anamwita shemeji na bado tena asisahau kwamba Abduli wanakulana na nani? Na Sumai. Sasa hivi Sumai anakaa kwa Abduli.
Hivi watu wanaoitetea serikali ya Samia wana akili? Mtanzania mwenye akili timamu anasimama anamtetea Samia na serikali yake na mabaya aliyofanya.
Anayefanya hivyo jua ni muuaji huyo, hamna shida, ni muuaji. Kwa hiyo ukiangalia kwamba Sumai sasa hivi anakaa Mikocheni kwa Abduli. Please fuck up, I'm just live motherfucker.
Sasa unamtukana na nini?
Kwa hiyo
Sasa huyu amekukosea nini unamtukana?
kama boy, mimi nikiwa kwenye 18 zangu sipendi mtu aniingilie kati. Umeona? Ukiangalia sasa hivi yuko Dodoma, lakini anakaa Mikocheni kwa Abduli. Toka tumeposti ile video yake anaua watu. Amekuwa na walinzi, Abduli kawaletea walinzi wa kutosha. Yeye kuna video na Abduli pale kufilana, alafu yoyo nani Sumai ni bwanake na Baikola. Abduli anamuita shemeji, alafu Abduli anakula na Sumai. Unaona balaa lilipo? Unaona balaa lilipo? Abduli ana malinda 10 yote ametatuliwa. Hebu fikiria mtoto wa kiume, linda moja linatatuliwa, linda la pili linatatuliwa, malinda yote 10 ta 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 linabakia mwa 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 kama horo. Yaani inabakia kama ilishi.
Kumbe tuna marinda 10.
Tuna malinda 10. Yaani ukitatuliwa linda moja haiwezi kanani, hata kidole hakiingii. Linda la pili, la tatu, la nne, linda 10 zote kaiga mwa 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 mwa, ndugu yangu, malinda 10 yote yametatuliwa. Habari ndio hiyo. Abduli ana malinda, Sumai ana malinda, wote wanafilana sege baridi. Na unakumbuka kila tunakokuwa kwenye live ya Nuruvazi, ay mama mama, najua wako, machoko wako hapa. Abduli kumakunuka, ngoja nikwambie, kumanyoko tunaanza kuua Sumai. Ile ni woni kukwambia kwamba tunakuijia. Tunaanza kumaliza wewe Sumai. Kaa mkao wa kula, kaa vizuri, shingo lako weka mafuta kabisa kuteleza. Ni panga chwa chwa chwa. Damu ni kumimilika tu mwa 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 mwa. Upo. Na nimeshawaambia kabisa TFF, kichwa chako lazima kichukuliwe video. Angalia mama anakukojolea mwa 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 mkojo kudadeki. Wanaume wanaosimamisha kudadeki. Mimi na posti zangu jamani, mwa angalie. Sumai nakupa hiyo, chukua. Mimi ni mtu sipendi kibalaa na mtu. Mimi najua Mr. Nuruvazi my brother ni mtumishi wa Mungu. Unajua mpaka yuko kwenye hizi harakati ni mtoto wa Mungu sana Nuru. Ndio maana anatuombea. Umeona? Kacheni kenyewe kanikapoi maskini. Kalikuwa na mambo yake wamekavuruga.
Mchungaji Nuru.
Wamekavuruga maskini. Nikapoli. Ukiangalia kuna yule madam tafeti mamake mwenye nyumba. Wewe mama Alisa kumamako. Mama Alisa kumamako. TFF na watu hapo ndugu yangu. Yaani hiyo nyumba yako si unakaa hapo. Kama unajua kabisa petroli inakuhusu. Mama Alisa we kumanyoko. Kwanza hilo Mama Alisa sitaki kulisikia kwa sababu mdogo wangu anaitwa Alisa kumara mamako. Mdogo wangu anaitwa Alisa, kwanza leo ni mama kinyesi kudadeki.
Sasa Rachel, mwenye nyumba anaitwa Dada Jackie, aliyenisaidia anaitwa Mama Lisa.
Mama kinyesi.
Kwa Mama Lisa hana kosa. Mwenye makosa ni Dada Jackie, landlady.
Sio dada yako unamhitaji dada kwanza na wajigane kuitwa dada. Yule anaitwa kinyeo cha kuku babu we.
Huyo Jackie.
Anaitwa kinyeo cha kuku.
Haya basi msamee Cheri, amemwita dada. Msamee tu.
Sawa, nisamee mimi.
Kinyeo cha kuku wewe. Wewe kinyeo cha kuku.
Unajua Rachel. Unajua Rachel, watu wengine tumelelewaga tu vizuri na wazazi wetu, hatujapitia trauma.
Umeona najua.
Sasa unasahau, unamuita tu dada, yaani mwisho wa siku unakuwa tu unajisahau, unatamani umuite jina baya, lakini inakuwa tu inatoka kwa sababu sio hulka yangu.
Si ndio hivyo ndio unakwambia umelelewa. Najua baba. Mimi hapa ni msabato. Mimi leo ningetakiwa kwenda kanisani. Mimi naimba kwaya. Mnanijua shosti.
Mimi ni mwimba kwaya safi kabisa.
Hebu tupe kionjo, hebu tupe kionjo.
Ausikie sauti yangu inapokera. Mimi sasa hivi nakupa kionjo vipi?
Imba tu.
Nina zaidi ya miaka 10 na kitu sienda kanisani. Lakini Mwenyezi Mungu namuomba kila siku.
No, lakini si unaimba wewe live. Tupe kionjo hata nyimbo yoyote tu.
Ngoja niweke mziki wangu hapa niwaimbie kwanza. Ndugu zangu, wekeni masikio juu. Lakini sasa ngoja nitafute nyimbo yangu ilipo. Nawaambia ukweli. Ha, unanijua unanisikia.
Na umerekodi kumbe.
Aziko YouTube bo. Unajua nyi Watanzania je? Nyi Watanzania mnakuwa mnasupport wale wanuka kuma. Mnashindwa kwenda YouTube subscribe nyimbo zangu. Ha?
Sasa hujatangaza?
Lakini Rachel,
Nimeshatangaza mara nyingi. Mimi akaunti 101 nimeweka mpaka hapo nimechoka. Na tunapigania kwanza taifa. Niambie Cheli.
sasa Rachel, mbona hichi kiungo chetu ni kama unakining'iniza sana jamani? Wananuka tena jamani.
Hicho kiungo ni kitamu kuliko asali, lakini cha Samia ni kinanuka kama beberu.
Mwachie kwake sasa, ukitukana hivyo unajumlisha za kwetu wote.
Vya kwetu vyote kwetu vitamu kama vile nani, kama asali, kwa kinanuka kama beberu. Wewe, kwani mimi na nini?
Play tu nyimbo mama.
Sina kuma.
Play tu hiyo nyimbo. Play, play, play.
Sikila kwanza, mimi nakuma ndugu yangu, sina mboo.
Basi sasa basi. Play tu hiyo nyimbo.
Cheli. Ngoja niweke nyimbo yangu. Ngoja. Jamani, YouTube wapi jamani? Mbona lelelele yeye mwamwamwa jamani? Let me go here jamani, niwawekee nyimbo yangu. Leo mtafurahi. Ngoja niweke na simu yangu hapa chini kwanza.
Lazima tuwatukane.
Cheli ni mpole, anaongea Kistaarabu, niendeni kwa Cheli. Maria anaongea Kistaarabu, niende kwa Maria. Mange dada yetu wa taifa yuko X. Tafadhali msisahau. Anaongea Kistaarabu pia Mange, waga ngizingizi. Nendeni kwa Mange. Jamani, kwa Rachel D. Ha. Mimi hapa ni mwendo wa mapande juu ya mapande. Samia sio wa kuongea tu. Samia jamani, huyu mwanamke kukwe mama wewe mnanivuruka jamani wao. Ngoja kwanza ninywe maji kabla sijamwambia kumana zake. Mara ya mbovu mna kinyebe kitakumtafuta. Samia kuma.
Basi mama, basi.
Ngoja ninywe kwanza maji.
Sisi mama,
Tupigie makofi Nuru tafadhali.
Haiwezekani.
Nipige makofi ya nini hapa? Hivi
Tunakunywa maji mimi na Rachel.
Au tuongee Kiingereza sasa hivi?
Recho, huwezi kunionea huruma tu hata kaka yako tu.
Okay, sikiza, tuongee Kiingereza sasa hivi.
Eh?
So, let us speak English now. I think people, they will understand us very well more than speak Swahili, right? Okay, now I just fucked up. I don't want to talk anything about shit. So, tuongee Kiingereza kidogo jamani, watu wapate la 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 za Kiingereza.
Sawa.
Kidogo Kiingereza unajua majoajoajo hayamo. Au sio baby girl?
Yes, hapo kwenye Kiingereza labda niongee Kimbulu.
Inabidi turuke nacho hivyo hivyo, atatuelewa Kiingereza.
Sawa, nitajitahidi.
Hata nafikiri nani Cherry pia amesoma.
Nimesoma wapi?
Unajua kusoma sio kujua Kiingereza.
Amesoma shule za nani za magari ya njano.
Nimesema hapo kwenye Kiingereza labda niongee Kira.
Kaka Nuru, umeona wale kenge bungeni? Kenge bungeni hakuna anayejua Kiingereza hata mmoja.
Magari ya njano?
Wamekaa bungeni Kiingereza.
Hebu ngoja kwanza, ngoja narudi tena, nashushwa tena, narudi tena kwa mara ya mwisho.
Okay.
Urudi.
Kuteseka. Sisi tuendelee kuchomwa jua. Vijana wamemaliza chuo hapo, au vijana wamemaliza Dar es Salaam hapo, wengi vyuo wanatembea na mabegi ya Bakhresa mgongoni, yale mabegi ya kuuza ice cream. Unakuta mtu ana degree anatembea na kibegi anauza ice cream. Yaani watoto walishawakariri. Ni akipita tu na kale kadude kake ni piu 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 piu. Watoto wana ice cream. Hasa unajua ukimuuliza una elimu gani, mpaka unatamani kushusha machozi. Mwingine kuna mtu, mimi nina ushuhuda, kuna mshikaji mmoja alikuja, alikuwa anapita anatupigia kelele na redio kubwa, anasajili laini. Anatembea upande upande, redio limekuwa lizito. Namuuliza elimu yake, kaka Nuru, nilichoka. Kijana mpaka ameota ndevu hadi puani. Hivi ulishawahi kuona tajiri anaota ndevu puani? Kaota ndevu puani kwa mahangaiko.
Kaota ndevu puani kwa mahangaiko, sio kwamba ameota kupenda, hana hela hata ya kwenda kunyoa ndevu, kwenda kunyoa kichwa. Ni amechoka, amechakalika, ametembelea kanda mbili zimekatika, zimeweka nusu mwezi, yaani kisigino kinakanyaga chini. Huyo ni kijana wa Kitanganyika ambaye wazazi wake wameuza mali, wameuza hadi viwanja, amesababisha hadi wadogo zake wakashindwa kupata milo mitatu ili yeye asome. Halafu anakuja ananyimwa ajira, anaanza kufanya kazi ambazo aise kuba babake. Tunaenda kuzungumza, tunaingia barabarani kudai haki zetu kama hizo, tunauliwa, tunatandikwa risasi. Halafu wanaendelea kujitapa. Wanataka maliziano yapi? Nini kimefanyika ili maliziano hayo yatangazwe? Kwa kipi? Kwa kuliziana na nani? Fukueni mliowaua mkaliziane nao. Na nyinyi mnaotoa ushirikiano kwenye hiyo tume, acheni mara moja. Acheni kututafutia kazi. Sisi tuna kazi ya kukomboa nchi hapa. Tuna kazi ya kulipa visasi vya hawa washenzi walioua ndugu zetu. Na nyinyi mnatuongezea msalaba na mzigo. Acheni mara moja kwenda kutoa ushirikiano kwenye hiyo tume ya vizee vilivyochoka choka tu pale. Vile vizee vinasaidia nini vile? Vimeteuliwa na huyo huyo aliyeua, aliyetoa amri, ndio vinatembeza vitambi muda wote, vinakula tu kodi yetu. Ile ni tume ya kumaliza pesa zetu. Kila siku wanakopa, wanahangaika, wanazunguka mpaka viinchi visivyoeleweka. Yaani viinchi vya kufuga kondoo na mbuzi eti ndo vije kuisaidia Tanzania. Serious. Alafu nyinyi mnaenda eti kisa vile vizee vimekaa pale vinawaangalia tu, mnaona tayari huu ni usaidizi, mnaenda kutoa ushirikiano. Wenzenu wameishauliwa. Walioenda kupeleka ushahidi, sijui video na ushirikiano kuonesha ushirikiano, wameishauliwa. Kaeni mbali na tume hiyo iliyoundwa kwa ajili ya mambo ya tarehe 29. Ni mwiko kuisogelea hiyo tume. Wakija na magari yao, pondeni mawe, wazomeeni. Yaani umeniibia alafu nakuja kuniambia eti au umeniulia ndugu yangu alafu sija kugusa hata nikutoboe jicho, unakuja unaniambia eti bana yameisha. Na umeniulia ndugu yangu eti yameisha. Hebu toa ushirikiano, ushahidi, niliuawaje, aliuawawaje, mura sijakugusa mura, wewe umenijeruhi moyo wangu, navuja damu, alafu unarudi huyu huyo unakuja eti nitoe ushirikiano. Ni jinsi gani ndugu yangu alivyokuwa anauliwa na aliye huo ni watu wako. Mra tutatoboana mra, mmoja ataanguka kati yangu mimi au wewe. Hiyo tume ipuuzwe, tume ipuuzwe. Na hakikisheni mitaani kwetu ni mwiko kuishi na mapolisi wakiwa na hema, wala wanapumua. Ni mwiko, ni mwiko. Hatuwezi kukosa ajira alafu tumefungiwa, hakuna kusema. Ukisema unatembea, tunataka tutokomeze wasiojulikana, tunataka tutokomeze utekaji, tutautokomeza. Uwezo tunao, nguvu tunayo. Hizi umbo ambazo zinajifanya vyenye viti vya CCM hizi, sijui vyenye viti vya mtaa, sijui vijumbe vya jumba kumi, sijui VUV CCM, hawa ndio wanaochomesha ndugu zetu, wanatekwa kila siku. Tukikubaini unatoa ushirikiano wowote kwa polisi, mtu atekwe, wewe na familia yako mtailamba ardhi. Bwana atatwaa na Bwana atatoa. Tukikukuta, tukikubaini. Na nyinyi umbo mnaokuja hapa tunaongea vitu vya maana, mnatutisha tisha. Tuna maiti wa kutosha, tuna wasomi wako nje za nchi, tuna wasomi hapa wa kutosha. Tukiamua kuwafuatilieni nyinyi ni wadogo sana, ni wachache, hamjai kwenye mkono. Hii kesi huu mziki ni wa wananchi na serikali na wenye CCM, sio nyinyi vibaraka vidogo vidogo vya CCM. Kaeni mbali, huu mziki hauwastahili. Huu mziki wanacheza wakubwa. Huu mziki ni mzito. Wewe UV CCM kaa pembeni, weka pembeni makalio. Tukukute kwenye rada, tukukute kwenye rada, tukusomee ramani, tukujue ni wewe. Utatueleza. Hatuna muda sisi wa kukaa sijui tuteke mtu tukae naye sijui nini tuanze kumpelekea sijui mafimbo kwenye makalio. Huo muda hatuna. Mmeona kilichotokea Mbeya, mmeona kilichotokea Geita, na mnaona kinachoendelea kutokea. Kaa kwa kutulia.
Bado vita ni mbichi, vita ni vita mra, tukukute kwenye rada. Asante.
So guys, mimi nawapenda sana, tunashukuru sana. Tanzania. Maana nilioongea ni magumu na ni mazito. Ni ukweli sasa hivi tuko kwenye action. Sasa hivi action speaks louder than words. Sasa hivi tuko kwenye vitendo zaidi. Kwa hiyo TFF kazeni hapo po. Yaani lazima tu create attention, lazima tuwape kazi ya kufanya. Lazima. Mimi nawashukuru sana, asanteni kwa muda wenu. Ngoja nipumzishe account ili wasije kaibeba tena kwa sababu hapa nimevumilia, lakini strike nani onyo ziko nyingi. Kwa hiyo at least hata hii account hata imekaa kaa kidogo. Kwa hiyo naomba ni end live kwa ajili ya mapambano yatakayoendelea tena kesho. Nawapenda sana, tusichoke. Tuendelee kutiana nguvu, tuendelee kupambania nchi. Thank you so much gifters wote, Gare, Mungu watunze. Appreciate, nawapenda sana. Asanteni kwa tappers wote, asanteni familia wote ambao mmenifollow leo. Tunaendelea. Hii ni account ya mapambano. Hii ni account ya mapambano tu, wapendwa. Akari, Mungu akubariki sana. Thank you so much for the gift. God bless you so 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 much. Tusikate tamaa, tuendelee kuwepo, kuja na zaidi na zaidi na zaidi. Kesho tutaendelea tena Jumapili na hapa hapa tutakiwasha. Mungu awabariki sana. Muwe na usiku mwema. Bye bye. Jamani, end live msinani. Hizo gift msitume tena. Shukrani sana. Mtatuma kesho.
Kaka, basi kumbe ndo nimechelewa, live inafungwa. Nilikuwa nasema jamani, watu kabla hawajashuka wanifollow.
Kwa hiyo na muda wote tuko hapa, kumbe hata haupo.
Nilikuwa Discord, tulikuwa tuna kikao cha wadada Manyonyo Poison.
Okay, sawa. Watu wote ambao tuko hapa dakika moja kabla sijaendi. Tu follow account ya One Love na CCM hapo juu. 1 2 3, let's go. Watu wote 186 tu follow account. Du. Follow ni account. Cutie Maria nimekupa moderator pia, sawa eh? 185 wote tu follow account. Watu wako kwenye kikao huko cha Manyonyo Poison. Hey. Watu wako zile zina maisha nakwambia. Ni mchezo kabisa, cha mchezo kabisa. Follow ni dakika moja jamani, kabla sijashushwa. Uliniumba nikuabudu. Sawa kaka, nimeiona kitambo. All right, no problem. Mungu awabariki.
Al-Fatiha.
Ah, asante.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
Hayo na mchezo. Endelea.
Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Ghairi.
Amin.
Asante.
Amin.
Amin wa jamaa.
Nikumalizie?
A'udhu billahi minash.
Acha nikumalizie. Acha nikumalizie.
Hakuna kitu nimerada walai.
Sawa.
Walai njanueni walai.
Wallahi hadi mimi sijasikia.